Ambayo wengine tuna bahati imetoka kuanzia feri, imekuja kwenye jengo hapa Ikulu, jengo namba 1 Tanzania, lakini imekuja eneo la hospitali ya Ocean Road, imekuja kwenye barabara yetu mpaka kwenye daraja la Tanzanite. Bichi hii imeendelea kuwa safi, hata zile harufu sasa zimepungua. Niwapongezeni wenzangu wote kwa kusimamia usafi. Niungane na mkurugenzi kuhakikisha tuna kazi kubwa, wana Dar es Salaam, wana Ilala, kufanya jiji letu kuwa safi. Jiji la Dar es Salaam ambayo ndio wilaya ya Ilala, tuna wajibu wa kuonyesha mfano miongoni mwa majiji yote Tanzania. Tushindane na majiji barani Afrika kwa kuhakikisha eneo letu linakuwa safi. Uwezo tunao, nia tunayo, lakini sababu ya kujivunia na kutekeleza yale ambayo kinara wetu, kiongozi wetu anataka tuwe. Tunaweza kwa jiji la Dar es Salaam, tunaweza kwa wana Ilala, tunaweza kwa wana Dar es Salaam wote kuhakikisha eneo letu linakuwa safi. Wito wangu kwetu sisi na watendaji wenzetu wote, tuhakikishe tunasimamia usafi. Wito wangu kwa makampuni ya ukandarasi wa usafi, twendeni tukatekeleze wajibu wetu kwa mujibu wa mikataba yetu. Niendelee kuwasihi makampuni yote ya ukandarasi, twendeni tukanunue vifaa vya kisasa vya kufanyia usafi kwenye barabara za lami na barabara za zege, ili sio kwamba tunapunguza kwa mama zangu na dada zangu kufanya usafi kwa kutumia fagio, jukumu la fagio linabaki dogo. Twende tukawekeze. Niipongeze halmashauri ya jiji la Dar es Salaam chini ya mkurugenzi Elihuruma kwa kuamua kuongeza muda wa mikataba ili wakandarasi wale wapate uwezo wa kukopesheka na mabenki na kununua vifaa vya kisasa. Nikupongeze mkurugenzi, walikuwa wanapata changamoto ya mkataba wa mwaka mmoja. Sasa kuongeza idadi ya miaka kuna wafanya wakandarasi kupata uwezo wa kukopesheka na mabenki na kununua vifaa vya kisasa. Utakapokuwa na vifaa vya kisasa ndipo kuwa una uhakika wa jiji lako la Dar es Salaam kuwa safi. Nipongeze, leo hii mmeona kuna baadhi ya vifaa vya kisasa vimetumika kwenye kufanyia usafi. Mmeona kulikuwa kuna magari ambayo yanafanya usafi. Hivyo jiji la Dar es Salaam tunakuwa tunaenda huko. Lakini nikupongeze mkurugenzi, mstahiki meya na madiwani kwa kuamua kwenda kununua vifaa vya usafi, na muda si mrefu tutakwenda kuvipokea na kuvizindua. Pigeni makofi sana mkurugenzi na mstahiki meya na madiwani wote. Ni dhamira njema. Hauwezi ukafanya jiji la Dar es Salaam la watu zaidi ya 1,600,000 kuwa safi kwa kutumia vifaa vya kizamani. Ni lazima twende na wakati. Hivyo nikupongezeni sana. Lakini wito wangu kwa taasisi na makampuni mengine yote, waje tushirikiane wanapokuwa na majukumu yao ya kiusafi au CSR zao, tuwaombe walete kwenye eneo la mazingira, tuwaombe waje walete kwenye maeneo ya kuboresha usafi. Sisi kama jiji la Dar es Salaam tuko tayari kushirikiana na taasisi zozote, mashirika yoyote na watu binafsi kuhakikisha tunaboresha, lakini pia tuko tayari kupokea vifaa au dustbin kwa ajili ya kuweka kuboresha katika maeneo mbalimbali. Wito wangu kwa mabenki na taasisi nyingine, mbele ya maofisi yao waweke dustbin ambazo zitatumika. Wenye mahoteli waweke dustbin, wenye maduka waweke. Leo hii Dar es Salaam tuna majengo makubwa, tuna taasisi kubwa, matajiri wengi wanaweza wakaweka dustbin kwenye maeneo yao. Sisi kama jiji la Dar es Salaam tuko tayari kushirikiana nao kuwaonyesha eneo gani litakuwa eneo mwafaka kwa ajili ya kuweka vifaa au vitupia taka katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Lakini wito wangu kwa wengine ambao wanafanya biashara, ndugu zangu wa Shushaini, ndugu zangu wa magazeti, mkurugenzi wetu wa jiji la Dar es Salaam Atakuja na utaratibu mzuri wa kuwa na vifaa vizuri ambavyo vitatumika kwa ajili ya kupangia magazeti yetu, kwa ajili ya maeneo maalum, kwa ajili ya shushain, kwa ajili ya maeneo maalum, kwa ajili ya kukaa. Tusifanye vitu kwa kienyeji kienyeji, lazima tuupange mji wetu kuwa mzuri. Mambo haya yote yatafanyika kwa mashirikiano, yatafanyika kwa timu ya mkurugenzi kupita, kukaa na sisi, kuzungumza na sisi, ili tuhakikishe kwa pamoja tunapendezesha jiji. Wito wangu pia kwa wenye viti wa mitaa, wa serikali za mitaa, tushirikiane kuhakikisha mitaa yetu yote ya jiji la Dar es Salaam na wilaya ya Ilala inakuwa safi. Waje waangalie maeneo yote ya mjini yameendelea kuwa safi, hivyo tuhakikishe mitaa yetu yote inakuwa safi. Tutumie mikutano katika ngazi za mitaa kuhamasisha watu wetu kwenye mitaa kufanya usafi, lakini tuhamasishe watu wetu kulipia taka, tuhamasishe watu wetu kuwa na utaratibu au na ustaarabu wa kuweka mahala maalum ambapo taka zitaenda. Sio kila kwenye open space kila mtu akatupe taka.